Mtazamaji wa Beit Abraham Television, ni wakati mwingine tena tumepata kibali mbele za Mungu kukuletea mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu Rabi Abshalom Rein Longan, na tutakuwa na watu wawili watatu watakuwa wanatoa ushuhuda wao kuhusu mambo ambayo Mungu amewatendea katika kusikia tu neno la Kristo. Karibu ungana nasi, Mungu akubariki sana. Shalom shalom.
Uhuru wa Yesu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Elias Masangwa Buruba. Mahali hapa nilipo ni kanisa la AIC Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo. Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina tunayoendelea mahali hapa, ambayo mtumishi wa Mungu Abshalom Rein Longan anafundisha maneno ya Mungu kwa ufasaha, tofauti sana na wahubiri ambao mara nyingi wameingia katika habari ya mafanikio bila kuwa na ujumbe halisi wa neno la Mungu. Kwa hiyo maneno anayofundisha ni maneno ya Mungu, maneno ya uhalisia, na hata kwa kweli Wakristo wanapoyasikia yanaleta mguso na ufunuo mpya katika habari ya maisha yao, na hata wanapokwenda kuyatendea kazi yataleta matokeo chanya na kuliinua jina la Bwana. Kwa hiyo tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya kuleta mtumishi mwenye mafundisho halisi ya neno la Mungu, maana majira na nyakati tulizo nazo mafundisho mengi yamekuwa hayana uhalisia wa neno. Watu wamepotoshwa katika habari ya mapokeo, mafanikio ya mwili bila kuzama katika kina cha mafanikio, maana kina cha mafanikio yanapatikana katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anazungumza vizuri na tunabarikiwa, kanisa linabarikiwa, hata mimi binafsi ninajengwa na kuyapokea kwa uzuri mafundisho haya. Tunamwombea Mungu aendelee kumtumia kwa neema ambayo Mungu ameweka ndani yake, aendelee kumtumia katika kufundisha kanisa la Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Kwa majina naitwa Alex Wambua, nimetokea sehemu za Kenya na familia yangu, lakini hapa kwa sasa niko na mke wangu ambaye ni Mary Wambua. Tunampenda Yesu, tumeokoka, na kwa kweli kazi ya Mungu tuna hamu ya kuitumikia sana. Tuko sehemu ya Kahama, mahali tulikuwa tumealikwa na mchungaji kwa ajili ya mkutano mkuu na semina za askofu wetu. Tumeshukuru sana kwa kipindi hicho kutoka tarehe 25 mpaka leo. Kwa kweli tumesoma mengi. Nimefurahishwa sana na mhubiri, na kwa kweli amenitia moyo, na kwa kweli mambo yangu pia yameanza kufunguka. Niko na testimony ambayo sitampea saa hii, lakini niliiona kutoka tarehe 25 na imetokea hadharani, mke wangu anaijua, na tuko na mpango hata wa kumtafuta tumwambie, kwa sababu maybe ndio ilitutoa Kenya tuje hapa ndio tupate huo ukombozi. Nashukuru sana kwa maandalizi haya yaliyopangiwa hapa Kahama, ni kwa ajili tu ya watu wote wa Mungu na wasio wa Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu na kila mmoja yule ana hamu nayo akisikiza, wale wote wameisikiza wamepata fahamu na kujua na kusoma kama mimi. Nimesaidika sana katika huu mkutano na semina zote hizi tatu tangu nikuje, na nimebarikiwa sana. Asanteni sana, barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mary Wambua kutoka Kenya, sehemu za Machakos. Hakika tulikuwa tunamtembelea mtumishi wa Mungu Arias Mulumba. Hey, tukakuja tukapatana na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye anahudumu kwa semina. Hakika amenijenga sana. Mahali nilikuwa nimesikia kuinuliwa. Nimejifunza mengi, ndio nikaona hiyo sikukuu haikuisha bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimepokea mengi ambayo itanisaidia maishani mwangu. Amen.